Na bado tupo katika hali ya majonzi na huzuni mkubwa sana baada ya kumpoteza Gadner Habash. Na kama ambavyo unajua, Gadner alibahatika kuwa na watoto wawili kwa inavyosemekana kwamba hadi sasa hivi Gadner Habash alikuwa na watoto wawili na watoto hao wote ni watoto wa kike. Lakini sisi wa Tanzania asilimia kubwa sana tunamfahamu huyu hapa anaitwa Malkia Karen au Mama G. Malkia Karen ni mjasiriamali, lakini pia alikuwa ni msanii, anaimba na alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Gadner Habash. Kuna video mbalimbali ambazo Malkia Karen alikuwa na post kupitia Instagram na vitu kama hivyo, zinaonyesha uhusiano ambao alikuwa nao kati yake yeye pamoja na baba yake, na watu wengi walisema kwamba haya ni malezi mazuri sana ambayo Malkia Karen pamoja na Gadner Habash alikuwa nayo. Sasa bwana, ulipotokea msiba siku ya jana, watu wengi walikuwa wanajifikiria kwamba hali ya Malkia Karen itakuwaje, kwa sababu tunajua urafiki ambao Malkia Karen alikuwa nao kati yake yeye pamoja na baba yake. Hivyo tulikuwa tunamwonea huruma sana na tunahisi kwamba pengine itamuasili sana, jambo hili litamuaffect sana kisaikolojia. Na kiukweli leo hii tumepata bahati ya kumwona Malkia Karen kwa jinsi ambavyo anaonekana, kiukweli kabisa inahuzunisha, na utamtazama pale amevalia nguo yake nyeusi, lakini kuna kitu ambacho kimegundulika pale pale msibani, na jambo hili nasema jamani, limetia uchungu mkubwa sana. Unajua Malkia Karen alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Jim, na sasa hivi tena inasemekana kwamba ana ujauzito, na ukitazama hizi picha mbalimbali watu wengi wanasema Malkia Karen ana ujauzito, na pengine alikuwa anatamani sana babu yake siku moja aweze kumuona mtoto wake mwingine huyu wa pili, na familia iweze ikaongezeka, kwa sababu familia hii ilikuwa ni familia ya watu wachache kidogo. Mara nyingi sana Malkia Karen alikuwa anaonyesha akienda out hotelini na nini, anamchukua baba yake na mtoto wake yule anaitwa G. Na sasa hivi ndo hivyo, alikuwa na mpango wa kuongeza mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya na jambo ambalo litamuumiza zaidi, pengine Gadner pia alikuwa na hamu sana kuona kwamba mtoto wake wa pili itakuwaje au mjukuu wake wa pili itakuwaje, lakini ndo hivyo, Malkia Karen ndo hivyo. Leo hii amepata msiba wa baba yake, na baba yake alikuwa anatamani sana kumwona mjukuu wake. Hili jambo limehuzunisha sana, na Malkia Karen itabidi tumweke kwenye maombi, itabidi tumuombee sana, kwa sababu hali yake si nzuri. Ni mtu ambaye amepata pigo kubwa sana, ameumizwa sana na yupo katika hali ya ujauzito. Basi mimi na wewe tukutane hapo chini kwa pamoja na tuweze tukampa pole Malkia Karen, lakini zaidi zaidi tuweze tukamwombea Malkia Karen kwa jambo hili ambalo anapitia sasa hivi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Asante sana.